Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii update ya leo inahusiana na kitu ambacho amekifanya Kajala Masanja. Tunafahamu kabisa kwamba Kajala bwana alikuwa ni girlfriend wa Harmonize kwa muda mrefu kidogo, lakini sasa hivi mambo yamekuwa sawa kabisa na ame move on, ameachana na Harmonize na anaendelea na maisha yake akiwa na binti yake. Chanzo cha hawa wawili kuachana ilikuwa ni bonge moja la drama ambalo li happen baada ya Kajala kugundua kwamba Harmonize alikuwa akitaka kuanzisha mahusiano kati yake na binti yake Kajala, namzungumzia Paula, na hayo yote yakaja kuwa exposed kupitia Rayvanny katika Instagram na vitu vingine kama hivyo, tukaona conversation na mwisho wa siku mambo yakaishia hapo kwa upande wa Harmonize, and then tukamwona Paula akiwa na date na Rayvanny mpaka hivi sasa. Sasa Rayvanny bwana ni kwamba ameweka posti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ikumbukwe tu kwamba siku ya leo ni siku ambayo Kajala anafikisha umri wa miaka 38. Kwa hiyo ni birthday ya Kajala leo. Ni kwamba Kajala bwana amezaliwa mwezi mmoja na mwanae Paula. So ni kwamba Kajala bwana of course ameshare picha nyingi sana kupitia ukurasa wake wa Instagram kama the way inavyokuaga kwa mastaa wengine. Ni kwamba waga wana tabia hiyo. Yani mastaa wengi sana waga wana tabia hiyo ya kushare picha au kufanya short photoshoot kwa ajili ya siku zao za kuzaliwa. So the same thing applies kwake Kajala, na yeye pia ameweka picha kadhaa bwana kupitia kurasa wake wa Instagram, ambapo ameweka picha fulani hivi za Kinyamwezi and then akaandika pale "It's really me versus me, everything else just unwanted noise", akiwa anamaanisha kwamba ni mimi dhidi yangu mimi mwenyewe na kitu kingine chochote kile ni kelele tu zisizohitajika. Happy birthday to me. Kajala huyo ameposti hivyo and then akafululiza tena kuweka tena posti nyingine takriban 4 ambazo pia zinahusiana na yeye mwenyewe na siku yake ya kuzaliwa. Kama hii hapa imeandikwa pa "Humble as ever but aware of the value. Happy birthday to me." Yani kwamba ni mnyenyekevu kupitiliza, lakini anaelewa pia thamani yake. Hayo ni maneno pia ambayo ameandika Kajala Masanja kupitia ukurasa wake wa Instagram. So haikuishia hapo tena, Kajala akaandika tena kwamba "Don't let the noise of other people opinion down out your inner peace", akiwa anamaanisha kwamba usiruhusu kelele za watu wengine au kuhusiana na mitazamo yao ishushe amani yako ndani ya moyo wako. Alikuwa anamaanisha hivyo pia Kajala. So baada ya hayo yote ni kwamba tumepita pia kwa Paula, tumekuta the same thing, naye pia amepost picha nyingi sana za mama yake akiwa anamtakia happy birthday, yani happy birthday to my everything, akiwa anamaanisha kwamba anamtakia birthday mama yake. Lakini hakuishia hapo, Paula pia akaweka tena ujumbe mwingine wa Paula unasomeka kwamba "I love you so much, Mom, and I want to thank you for making me who I am today." Yani anamaanisha kwamba anampenda sana mama yake na anamshukuru kwa kumfanya yeye awe Paula aliyekuwa hivi leo. "The amount of joy I feel when I'm with you is unsurprised and beyond my wildest dream." Akiwa anamaanisha kwamba kiasi cha furaha anachokipata akiwa na yeye ni kitu cha kushangaza sana, ni kama ndoto yake ya ajabu. "I love the time we spend together chatting, talking and laughing." Napenda sana muda ambao tunaspend pamoja tukiwa tunazungumza na kucheka. Pia akasema kwamba "The days away. Each birthday that we celebrate together is the best one yet." Akiwa anamaanisha kwamba kila sherehe ya kuzaliwa ambayo wanasherehekea pamoja ni bora zaidi. "You are indeed a gift from God", yani wewe ni zawadi kutoka kwa Mungu, "and your love for me made me into the woman I am today." Akiwa anamaanisha pia vile vile upendo wako kwangu ni kama umemfanya yeye awe mwanamke aliyokuwa hivi leo hii. So hizo ni sifa ambazo Paula amezimwaga juu ya mama yake. Na of course ziko nyingi sana, nikisema kusomea hapo utakuwa bored. Lakini all in all, sasa tunakuja kwa upande wa Rayvanny.
Ni kwamba Rayvanny bwana naye pia amefanya kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana, au ni kama vile ameweka vitu vimekuwa officially. Sasa hivi Rayvanny ndo tunaweza kusema kwamba ndo mkwe wa Kajala. Hilo limethibitishwa na yeye mwenyewe post aliyoiweka Instagram, ambapo ameandika kwamba more years more success, happy birthday mami, afu akamtagi pale Kajala. So it means kwamba it's official, mambo yameshakuwa yamenyooka, na Kajala ameshakuwa accepted, sorry, Rayvanny amekuwa accepted na Kajala kama mkwe wake. So ukiachana hayo, watu wamekuja wamedondosha madongo yao hapa. Kwa mfano huyu hapa anaitwa J Jacinta Sina amesema kwamba bwana, overall pics amechukua ile ya mama mkwe anakoga. Yani wamecheka sana kuona kwamba Rayvanny ameposti picha ya mama mkwe wake akiwa anaoga. Of course hii ni picha ambayo ni ya Kajala, inamuonyesha akiwa yuko katika ile inaitwa bathtub nadhani, kama katika jacuzzi fulani hivi. Sasa kitu cha kuposti picha ya mkweo anaoga ni kama vile kwa tamaduni za Kiafrika ni kama fezea fulani hivi. So watu wamecheka sana kuona hivyo. Hayo ndo mambo ya mapenzi ya Instagram. Huyu hapa anaitwa Mimi Mars 255 amesema kwamba nawakumbusha wanawake wote leo mchana kutakuwa na kikao chetu pale Sheli. Hakikisha unakuja na kidumu, viberiti, mtapewa bure. Alafu akacheka sana akiwa na huyu amekuja kama kutania hivi ile issue ya wanawake kuwalipua wanaume ambayo ilitokea kule iliyotokea wiki moja hivi iliyopita. Huyu hapa mwingine anasema, huyu anaitwa Fafa Wen amesema kwamba bwana, hapa namnyuka. Ngoja niishie hapo maana ameandika kitu fulani hivi cha aibu. Kuna mtu mwingine akasema kwamba bwana Zoha Beti huyu amesema kwamba kiutani utani tu Ray keshapata mama kijana, amesema hivyo. Kuna mtu amesema, huyu amecheka sana akaandika mama kwio. Kuna mtu akasema hivi mama mkwe yupo single, alafu akacheka pia vile vile. So ni kwamba watu wengi sana wameona kama vile hawajachukulia hii issue serious sana. In short ni kwamba mahusiano ya Paula na Rayvanny watu wengi sana hawayachukulii serious. Lakini kitu kingine ambacho kimeibuka katika birthday ya Kajala ni kwamba ex boyfriend ambaye ni mtu ambaye alishawahi, kulikuwa kuna tetesi kwamba Kajala bwana alikuwa ana mahusiano na Quick Rocka. So Quick Rocka na yeye pia kupitia ukurasa wake wa Instagram na yeye pia ameandika kwamba happy birthday, ameandika kwamba happy birthday Da Frida. I wish you a happy healthy life my sister, keep young. Akiwa anamaanisha kwamba amemaanisha kwamba happy birthday Da Frida, na nakutakia maisha mema yenye afya dada yangu, endelea kuwa kijana. So hicho ndio kitu ambacho kime happen hapa. So all in all ni kwamba nitakuja kukuletea update zaidi kuhusiana na hii situation nzima. Cha msingi zaidi, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo tunaposti hapa. That's it, your boy is out.